Wagwan. So the long awaited party ya Rigathi Gachagua ya Democracy of the Citizens Party
Your Excellency. Good morning.
Ngoja.
Otile Nauru.
How are things?
Salama sana. You can say hello to people here.
Aha.
Salimiana.
Habari yenu?
We are at Wamunyoro and the party is DCP. Wajua wanasema ati ni DAP, wanasema DP.
It is DCP. Tusikize Wakenya ama tusikize ground. Ni chama chetu, ni chama nzuri. Tunataka kila mtu ajiunge, tusonge, ndio tuende kwa uchaguzi, tulete watu wa maana na watu ambayo watatusaidia. Asanteni sana, thank you very much.
So bye guys.
Was launched. Na hii party imekuwa launched jana. So from the information mi napata, nasikia already 1.6 million Kenyans washa register na washa join the party. So mi nilikuwa naambia previously hii party iko na uzito, hii party ndo huenda ikadetermine who will be the president of 2027.
Here is the reason Gachagua causes concern within UDA. The reason is basically Gachagua and his support base was part and parcel of UDA. If Gachagua manages to take away the bloc that voted for Kenya Kwanza UDA in the last election, then it's really, really significant because it's either a sweep.
Unaona? Like hata kama itakuwa anybody from other party, hii party itakuwa na uzito kushikilia huyo mtu. Kwa sababu saa hii so far opposition ya Kenya government ni Gachagua. Opposition. Tukiangalia opposition ya Gachagua na tulinganisha na opposition ya Raila, opposition ya Gachagua at this moment ni mzito. Unaona? Juu Gachagua amekuwa kwa hiyo system. Unaona? So kama ni mambo ya kuiba kura nini nini, akona confidence juu ameona, na huenda ni yeye bado alisaidia Kasongo kuiba kura, unacheki.
Can mess around with our country. Our message is clear. The people of Kenya have unfinished business with you. We have a date with you in August 2027. Finally, I wish to announce that the National Executive Council of the Democracy for the Citizens Party met on 5th of May 2025.
So hiyo confidence inaonyesha the picture is bigger than what we can see. Unaona? Yeah, the picture is bigger. So hiyo party venye imegrow, UDA imeanguka. UDA saizi haina uzito yoyote. Kwanza wasee wengi walitoka UDA. Ule Mithika Linturi, kuna wale Pemwa, wale Kasarani, walitoka. Kuna majority of the people, kuna huko Nyandarua, kuna leaders walitoka. Unaona? So this is the downfall of UDA na hiyo Democracy of the People Party itagrow. So hata saizi mtu kama nini Raila Odinga, saizi ndo Kenya iko on a critical point, wasee wanateseka, kuna mashida, kuna manini. So opposition, kama ni opposition, this is the moment Raila Odinga angefanya ile kitu, but since alijoin the Kenya Kwanza government, that will not be possible. So the only person mwenye anaweza kuwa opposition as per now ni Rigathi Gachagua, Riggy G. Na ni kama ukicompare advisors wa Riggy G na ucompare advisors wa Kasongo, Riggy G ako na advisors wa ngori kushinda wa Kasongo kwa vitu zenye wanafanya, unaona? Moves za Gachagua zinaonekana ni kama ziko Properly planned. But hizi moves za Ruto ni kama yeye huamka tu day moja na yeye ndo ana advise ma advisors wake instead of advisors wake kumadvise. Unaona? Yeah, najua kwa nini moves za Kasongo zinakuwaga hivi, ni kwa sababu Farouk Kibet, unajua Farouk Kibet ni wale watu wenye wanakaa walilelewa nini? Walilelewa ocha kabisa. So ni wale watu wenye huwa wanaamini nguvu ni kila kitu. Sijui kama ushaikutana na wale watu wenye wanaamini tu vita ni ndo solution ya everything. Yaani yeye anaamini kama ako na nguvu kukuliko, basi there is nothing you can do. Kuna watu wako nayo mentality. Sasa hiyo ndo mentality ya Farouk Kibet. But siku moja atapata jamaa atamuwasha kofi. Unaona? Farouk Kibet atapata dawa yake hivi very soon. Na dawa yake iko tu kwa one of the Gen Zs. Atamuwasha kofi. Unaona? So DCP,
Mnasema ni one term, ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Democracy of the Citizens Party. Wewe una, according to what you think, hii party itakuja igrow, ishinde UDA, ishinde ODM, ama hii party ni it's just for now, then vitu zitatulia?
Ya NEC kuingia. Asante. Sasa tunapata NEC joining our party leader and Her Excellency Pastor Dr. Dorcas.
Unaona? Tukiangalia colors za hii party ni green, UDA ni yellow, ODM ni orange. Unaona? So it's green, UDA it's yellow, ODM it's orange. Kwa hizi color tatu, color yenye universe iko nayo mingi ni hiyo green. The entire vegetation is green. So I don't know mbona walichagua green. Sijui mbona